Habari ndugu zangu wa Tanzania, kwa jina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Mimi ni mchambuzi wa masuala haya ya kisiasa na pia ni mwanaharakati, lakini mwanaharakati, harakati zilizokuwa salama, harakati zisizoumiza, harakati zenye faida na harakati zenye tija. Kwa nini nazungumza harakati zenye tija? Maana kuna vijana wa hovyo siku hizi, kuna vijana wa hovyo sana ambao wanajiita wanaharakati, lakini ni si wanaharakati bali ni vijana wa hovyo. Kwanza nimekaa hapa kwa ajili ya kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu Samia Suluhu Hassan. Ninampongeza rais wangu kwa sababu tumeona kile alichokifanya. Kwanza wale tu wadau tu kupendekeza kufanyika kwa mkutano huo kwenye nchi yetu ya Tanzania ni jambo jema sana na ni picha tosha kwa Tanzania. Ni nchi ya amani na pia ni nchi ambayo haina wasiwasi wa jambo lolote. Ni nchi ambayo inakwenda vizuri kwa sababu rais wake yuko makini na jeshi lake, na kwa uzima tuseme kama yani sehemu ya ulinzi na usalama in short, Tanzania iko smart na iko vizuri. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais na endelee kumtia moyo kwamba pambana, Watanzania tuko nyuma yako. Sisi tunakutana na watu wa chini. Kiukweli rais, hakuna anayekusema vibaya isipokuwa ni watu wachache tu kutoka kwenye kundi la watu fulani ambao au hawakosekani kwenye mfumo wa maisha, au wapo na wanajinasibisha wengine na vyama fulani. Kikubwa tu ni kuacha, ila rais, fanya kazi, tunakuamini na Mwenyezi Mungu ndo wa kwanza kukuamini, kwa sababu tungesema binadamu wawekwe hivi, wengine na roho zao mbaya, wasingeweza wakasema oh sijui nini na nini, lakini Mwenyezi Mungu ndo anakuamini ndo akakuweka hapo, na sisi tunakuamini pia. Miaka miwili nilizungumza kipindi cha nyuma, ni zaidi ya miaka 10 kwako, yaani mafanikio ambayo tumeyaona ndani ya miaka miwili. Lakini kilichoniweka hapa Mheshimiwa Rais kwanza ni kikubwa kwa sababu nimekubali juhudi na kazi kubwa unayoifanya. Unajua mtu anapofanya wema, kuna wahenga walikuwa wanasema, huu msemo wa wahenga ni watafsirie tu watu. Mimi babu yangu alishawahi kuniambia huu msemo wa wahenga ulikuwa msemo umiza. Unaona? Huu msemo ulikuwa msemo umiza. Anakuambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ulikuja kubadilishwa huu msemo ukawa ni msemo umiza, ila asili yake mnyonge mpeni haki yake ndo kisha mumnyonge. Sio mnyonge mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mpeni haki yake. Kama mtaki kumnyonga sasa ndo mnyongeni. Ina maana hapo hamto mnyonga kwa sababu haki yake itakuwa ishafahamika. Hiyo ni tafsiri ndogo tu hiyo. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo unaifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Watanzania, mimi nakwambia uhalisia mama, asilimia kubwa wamekukubali sana, hakuna anayekupinga hata mmoja, isipokuwa watu wachache wenye njaa zinawasumbua, wanajaribu kuleta matusi kwa ajili waweze kujipatia umaarufu. Nizungumze, si wanasheria wote, kuna baadhi ya wanasheria wachache wameona mchakato huu wa bandari, wakiupinga watapata kesi nyingi sana, wataonekana kama wao ni watu ambao wako active, wana uwezo wakaipinga mpaka serikali, kwa watapata kutoka kwa wananchi wenye shida zao mahakamani, watapata kesi nyingi sana, wataaminiwa kwa ajili ya kwenda mahakamani. Ndio maana kila mwanasheria anajitokeza kupinga swala la bandari. Na kuna baadhi ya mwanasheria mimi alishaniambia, bwana, changamoto iliyojitokeza hapa, hawa baadhi ya wanasheria wanaopinga hawauelewi mkataba, kwa sababu mara kwanza wale waliuchukua mkataba wa Kiingereza, wengi Kiingereza kimewapiga chenga. Nikasema la, kumbe huyu ni mwanasheria naye aliyoniambia hivi. Mmoja hapo na yeye mwenyewe aliyosema hayo maneno alikuwa ameusoma ameuelewa tofauti. Klipu za mwanzo zote yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunicrush. Ananiambia sio kweli, tena alikuwa ananipigia mpaka na simu, bwana sio kweli. Ila baadaye akapitia, unajua mkataba ama makubaliano ni lazima upitie mara kwa mara ili uelewe, kwa sababu kuna vifungu, kuna kanuni, ushanifahamu. Baadaye akaja kuniambia, mdogo wangu, naomba unisamee sana na niombee radhi kwa Mheshimiwa Rais. Niombee radhi kwa nani? Kwa Mheshimiwa Rais. Nikasema kwa kuwa ushatambua makosa yako, haina haja hata Mheshimiwa Rais kuyajua, bali Mwenyezi Mungu kashaona ushafanya kosa, na rais mwenyewe automatically kama alikuwa na jambo na watu ambao wanamchukia, niseme tu kwamba rais hakuna anayemchukia kwenye hili jambo. Niseme tu uwazi. Ingekuwa anamchukia mtu angekuwa ashafanya maamuzi ya aina yoyote kumkamata mtu kumweka ndani. Amewacha mzungumze kwa sababu wanaozungumza hawajui walitendalo. Unajua, unapokuwa kwenye kiza utabashiria kila kitu kilichokuwa Mbele, kwa sababu ukioni utasema kila kitu 1 2 3 4 5, huyo sio mbaya. Huko unaweza ukasema 1 2 3 4, kumbe mbele kuna mafanikio ya kwake mwenyewe. Ushanifahamu? Lakini unakuta mtu anatukana msaada wake, anausema vibaya msaada wake kwa sababu haoni, sio makosa yake. Hata hao wanaopiga piga kelele mkataba umefanyaje, ni watu ambao bado kwa sababu hawajaona manufaa yao, wananong'onika, hawajui nini la kusema. Kwa hiyo nimetoa ufafanuzi kwa lengo kuu moja, Watanzania muelewe. Tunaelewa kwa sababu mimi bahati nzuri hao watu wapinzani na bahati sana kukutana nao. Wengine kabisa sema sasa hivi sisi tunafata kitu kinaitwa mkumbo. Chama kimesema, viongozi wetu wamesema, na sisi tunakwenda hivyo hivyo walivyosema viongozi wetu. Nikamwambia ukienda kwa mfumo huo utafeli, hoja ziendi hivyo. Maana watu wananiambia, nikamwambia mfano mimi narekodi vipindi vya kuelimisha watu kuhusu swala la bandari na mambo kadhaa ya kisiasa. Wananiambia mkataba sina, nataka unione makaratasi. Nikamwambia hii simu tu binafsi, humu kuna mkataba upo, ni wa Kiswahili. Ushanifahamu? Ni wa Kiswahili na umefafanuliwa vizuri. Na hawa nilitolea mfano, hawa watu wanakuja kuwekeza. Wanakuja kuwekeza katika nchi yetu. Unapokuja kuwekeza kwenye nchi yetu lazima uweke masharti. Ushanifahamu? Kwa kama mimi Bwana Kombo nataka nitoke nikawekeze kwa Bwana Captain Bata, huyu Captain Bata. Labda Captain, katika eneo lako nataka nijenge frame, nataka nipangishe. Ushanifahamu? Kwanza lazima nikambrief. Kilichokuja hapa ni kama briefing tu, niseme ule uhalisia. Ushanifahamu? Ni wa awali, sio ule mkataba ambao tayari ushafanyaje. Ndio maana hujiona zile terms kwamba tutapata kiasi gani, tutapata nini, kwa sababu wakati wake wa ule huu ni kitu cha awali. Msijivunje. Kuna watu wanajivunja ufahamu, wanajivunja ufahamu kabisa. Hata unapotaka kwenda kumchumbia ama kwenda kuoa, hauwezi ukanyanyuka ukaenda ukaoa moja kwa moja. Sharti la ndoa lazima ufanye approachment. Kwanza umuone mwanamke, umwandae. Kwanza umuone kwenye macho, yani katika maandalizi. Umeshampenda, unaanza utaratibu, unapeleka posa. Ukishapeleka posa, moja kwa moja zinapangwa tarehe, bwana, wazazi watarudisha majibu. Wakisharudisha majibu siku fulani kikao kitakalika. Kishakalika kikao, after hapo sasa inakwenda sasa kuzungumzwa, bwana, sasa hivi mimi tarehe fulani tutafunga ndoa, baadaye ndio tunakuja kufunga ndoa. Kwanza mtu lazima aone, huwezi kutaja, huwezi mwanamke akataja tu mimi nataka niolewe kwa milioni kadhaa. Kwanza lazima mkubaliane kwanza. Bwana, mimi nataka nikuoe, sawa, nimekubali. Je, mahari yako utanifanyia shilingi ngapi? Ushanifahamu? Na huu mfano ndio maana nawatolea mpate kufahamu ndivyo mkataba huu jinsi ulivyo. Wale mabwana DP World wamekuja hapa. Mimi sio mtaalamu wa kisheria mambo ya mikataba, ila nawaambia in general ile picha iliyokuwepo. Wananchi wanajaribu kupotoshwa, ndio maana hakuna kipengele kinachosema mkataba huu utakaa kwa miaka kadhaa, hakuna kipengele tutapata kiasi kadhaa, kwa sababu haya ni makubaliano ya mwanzo. Unapokwenda kununua kiatu chenye kwanza unaanza kukiona kiatu. Natolea tu mifano mpate kuelewa. Kwanza unakiona kiatu, kiatu nimekipenda. Sawa? Unaanza bwana, kiatu chako nimekipenda hichi. Kwanza utaanza kutakiponda, ukishakiponda, kiatu chako lakini bwana hivi na hivi, baadaye sasa unaanza bei gani hichi kiatu? Ah bwana tupunguziane. Ndio hii issue jinsi ilivyo, hatujafika kwenye makubaliano. Na mshangaa sana huyu kijana anajiita Soka. Kwanza nimuombe tu, kwanza nimpe tu kwanza pole, nilisikia alivamiwa kama kaumizwa sijui, ila nampa tu pole. Kwa sababu ni kijana, ni Mtanzania. Kama kuna watu walifanya hivi ni kweli ni makosa, na watu ambao wamewadhuru waandishi, na maana serikali inaona na iko macho. Kwanza hilo nampa pole, ila tunamfahamu ni mwana chama fulani. Haiwezekani uniambie eti Tundu Lissu ndio yuko sahihi. Haiwezekani uniambie kwenye sakata hili la bandari Mbowe ndio yuko sahihi. Uwezekano uniambie kwenye sakata hili la bandari yule mwanasheria wa kule Mbeya yuko sahihi. Mimi kwanza nakutoa kwenye hilo tu nakukatalia kwanza. Usidanganye Watanzania, acheni kupotosha. Alafu msitafute chokochoko kwa serikali ikichukua maamuzi muonekane kama mnaonewa. Eti sheria inasema 1 2 3 4 5 6. Hakuna. Hata kama sheria kuna vitu automatically lazima vitizamwe kwa ajili ya usalama wa nchi. Hata kama katiba inaonyesha katiba hii hapa sheria inataka kuvunjika, maana inataka kuvunjika, watu tunaacha katiba pembeni, tunaenda kwa mfumo kabisa bana, haiwezekani sheria ifanye hivi. Kuna wakati sheria ukizifata sana zitakurudisha nyuma kimaendeleo. Ndicho wanachokitumia hawa mabwana, wanataka waitumie sheria ili turudi nyuma kimaendeleo.
Ili turudi sijui wapi kimaendeleo, kwa hoja zao, kwa maneno yao, kwa kuwa wana uhuru wa kuongea. Ndio maana ndicho wanachokitaka. Kwa hiyo Soka, mimi swala la kumpongeza nani Tundu Lissu, mwanasiasa nguli huyu, swala la kumpongeza eti kupinga mkataba na kuongea maneno ya ovyo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kumpongeza kwa yuko sahihi, mimi nasema hapa upo unazungumza makosa matupu. Unazungumza makosa matupu. Jitahidi kuchunga ulimi wako. Jitahidi kuchunga ulimi wako. Wewe ni kijana mdogo. Haya mambo ya siasa yasikuchanganye. Usijiingize kwenye vitu ambavyo huwezi kuvibeba. Wewe ni mtoto mdogo sana. Elewa mchezo hao jamaa zako wanakuacha dilema, au unawategemea wanakuponza. Ushanifahamu? Wao wenzao wakipata matatizo huwa wanakimbia nchi. Leo hii katua, alikuwa huko katua leo. Na baada ya kutua kaulizwa na jamaa mmoja, maana yule jamaa si mwandishi. Ameulizwa ila na chombo cha habari. Ameulizwa uwazi. Bwana, kuna barua yako 1 2 3. Ah, mimi barua sifahamu. Uongo huyo, lazima kwa utaratibu wa nchi lazima atapata, atakwenda. Anachokifanya ni kuwaaminisha jamii kwa yeye hasikilizi chombo cha aina chochote cha ulinzi na usalama wala chombo cha aina chochote, anajifanya asikilize, lakini uhalisia ni uongo. Ndugu zanguni, tuwafahamu vizuri hawa wanasiasa wa upinzani, si wanasiasa wa upinzani, na kuna baadhi ya wanasiasa wako kwenye vyama tawala na wana mifumo kama hii, kama yule mama yetu yule amedumu idara ya ardhi kwa kitambo, lakini tumemshangaa amekuja kuzungumza sakata la bandari. Tukaanza kuchunguza huyu kwa nini kaongea. Tukija kuangalia tatizo ni maslahi. Kwa kijana Soka, jitahidi sana kutafakari ama kuzungumza vitu ambavyo vina uhakika. Msinyanyuke tu kwa mihemko. Nimeona wewe umeandika vifungu, sijui ukawa unachambua. Wewe una haja yani kwanza huna hadhi ya kuchambua mkataba huu. Huna taaluma sheria. Ndio maana mimi mwenzako nawapa mawazo watu. Huna taaluma ya kisheria, afadhali ya mimi naweza nikasema si haba kidogo taaluma ya kisheria ninayo kutokana na taaluma yangu ambayo nilionayo, maana nimepitia kwenye sheria. Kwa hiyo ninachokuambia kijana mwenzangu, wewe ni kijana mdogo sana na mtafutaji, unahangaika kutafuta riziki yako. Jitahidi sana kunyoosha ulimi wako, acha kujiingiza kwenye mikumbo ambayo itakuletea athari kubwa baadaye. Hivi leo ukavufanya, kwa sababu unahamasisha, mara nyingi wewe unahamasisha vurugu. Ushanifahamu? Kwa nini nisema vurugu? Maandamano ni sawa, ni haki ya kikatiba, lakini kuna vitu automatically kama nchi lazima tuviangalie. Vitu gani? Vitu ambavyo tunapaswa kuviangalia. Anakuja mwekezaji afu watu wanaandamana, inakuja image gani kwa mwekezaji? Image inakuja kwa mwekezaji, inawezekana hii nchi, ushanifahamu, akaanza kubadilika. Kwa sababu wewe leo hii nikikuuliza, haya DP World unamlaumu kwa mabaya yapi? Eti kwenye mkataba yule kuna vifungu kaviweka kwa ajili ya kujiwekea ulinzi, na amezungumza, yani amejiwekea ulinzi. Wasiwasi wao mkubwa ulikuwa anaweza katokea mtu kama rais aliyepita. Lazima yule kama mfanyabiashara ajiwekee nini? Ulinzi. Ndio maana nilitolea pale mfano, mimi naweza nikaenda kwa Captain Bata nikawekeza frame kwake, lazima niwe na masharti, kwa sababu tumeona Dr. John Pombe Magufuli alikuja, wawekezaji wengi walikimbia. Tuwe wawazi, hatusiogopane, tuambiane tu ukweli, ushanifahamu? Kwa sababu ni chama cha upinzani, sio Chadema, sijui nani, alafu ndio JPM watu walikimbia, wawekezaji wengi walikimbia, kwa sababu mwekezaji anapokuja anataka apate faida, anabidi apate faida kwenye biashara anayokuja kuifanya. Sasa ilipopata faida, ndio maana yule kuna baadhi ya vifungu havijaweka kwa ajili ya kutukandamiza sisi, hapana. Vile vimemlinda, vimetulinda. Na serikali, ina maana serikali ama Watanzania wote wanasheria ni watatu tu, au wanasheria wanne au watano Tanzania nzima. Kuna mamasters na wameshaupitia mkataba, ni wataalamu wa nje na ndani, wamesema mkataba huu haina shida. Kwa kipengele hicho mnachokisema sijui miaka mingapi, hakuna sehemu inapoonyesha ni miaka mingapi, kwa sababu huu si mkataba ule wenyewe. Haya ni makubaliano, baadaye ndio tutakuja na mkataba unaosema ni miaka mingapi. Wataalamu wa sheria duniani, mimi nimekutana na mfanyakazi alikuwa anafanya kazi DP World, akaniambia hawa Watanzania hawa wengine wanaopiga piga mkataba hawa na njia wameongwa hela sijui. Yeye alizungumza yeye. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hakuna sababu, ukiwasikiliza wote hoja zao zote ni dhaifu. Wale wana kitu labda wamehongwa, waingize kitu kinachoitwa chuki Kwa sababu kuna watu wengine wanazungumza udini, wengine wanazungumza sijui Waarabu, wengine wanazungumza kwa sababu hoja za msingi hawana, wameishiwa, wanataka sehemu ya kuishia. Wanataka sehemu ya yani waikosee, kwa sababu mwisho wa siku unakokwenda kwa mazungumzo yao, maana uhuru ukizidi na sana, mimi niwaambie tu mamlaka husika, uhuru ukizidi sana huwa unakuwa na changamoto. Kuna sehemu watakwenda watajikuta wanazungumza, wanajikuta wana haki. Mimi cha kuwaambia ni kitu hichi kimoja. Kwa mazungumzo yule jamaa, yule mfanyakazi wa DP World, niseme upinzani tuacheni, tumeshawachoka. Yaani tumewachoka kabisa. Na nyinyi mnao comment matusi, mnanipa moyo, kumbe ujumbe wangu unafika. Naona huko Swahili mna comment, sijui channel nyingine hizo mna comment, mnani comment. Mimi nasema nashukuru kwa kunisikiliza, ila ninachowaambia we kijana soka, acha kupotosha. Na Tundu Lissu nimekumbuka umerudi leo. Leo umerudi. Kama umerudi, njoo Tanzania kwa amani na salama, hatutaki vurugu. Umekimbia nchi, na maana ikitokea vurugu kwenye nchi hii ndio mfumo ambao utakaotumia wewe, utakimbilia kule. Lazima tuifahamu falsafa hii ya siasa, upande huu wa siasa, mifumo ikoje. Hawa wanasiasa tukiwaendekeza, jamani, wa vyama vya upinzani wana njaa, baadhi yao wana njaa ya madaraka, watatuumiza jamani. Wewe unaishabikia, nikikuuliza wewe mpaka tokea miaka hiyo mpaka leo, kama hujanufaika usifike kama utanufaika, huwezi kunufaika tena. Mimi nakwambia uwazi, kama umekosa pesa, umekosa. Anayepanga pesa sio Dr. Samia, anayepanga riziki yako ni Mungu. Jitihada, jitahidi kutafuta, jitahidi kusomesha familia yako. Wengine ni kwa sababu ndio hivyo tena, elimu haikupita. Sasa mtu elimu haikupita, hata imani ya dini hana, hajui kama Mungu ndo anapanga riziki. Basi msomeshe mtoto wako, muhangaishe, mpambanie. Sio unamsomesha mtoto unamtupa. Nyinyi wengine vijana ambao mnalaumu maisha magumu, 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 ina maana wazazi wamewatupa. Na kama hata wamewatupa, mbona sisi wengine wazazi wetu wamefariki kitambo tu, ushanifahamu? Lakini mwisho wa siku tumepambana kama vijana, tuhakikishe maisha yanafanyaje, yanakwenda. Ukipata 200 300 unamshukuru Mungu, sio kuilaumu nchi. Kosa sio la nchi, kosa ni la wewe mwenyewe. Kubweteka, kusubiri ajira ndo tatizo la baadhi ya Watanzania wengi ambao wako kwenye vyama vya upinzani. Wanafikiri Chadema ikikaa ama chama cha upinzani kikikaa mutakuwa na maisha magumu. Mkataba uko sahihi 100%. Mkataba upo humu kwenye kitabu, soma kipengele kwa kipengele, kuna document ya kipengele kwa kipengele. Ndio maana nikawapa fursa, kama mnaweza kujibizana, njooni mjibizane na mimi. Acheni kupotosha watu. Yaani mmeng'ang'ana kabisa, midomo imewatoka, vichwa vinawawasha kwa ajili ya kupotosha. Acheni hizo. Wanakera. Asanteni jamani kwa kunisikiliza.